Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na kitabu Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatuhu. Tunamalizia maneno ya mwisho kuhusu mambo ya yamini kabla ya kusoma kafara ya hiyo yamini. Imeandikwa al-yaminu ala niyati halif au mustahlif, yamini juu ya nia ya mwenye kuapa au mwenye kuapishwa, mwenye kuapisha. Almutahassil anasema ufupisho, mchujo wa maelezo ni kusema ufupisho wa maneno, min kalami ahli ilmi, juu ya maneno ya watu wenye elimu, yani maelezo ya wenye elimu, fil mas'alati, katika masala haya, anna alhalifa lahu halatan, kwamba mwenye kuapa atakuwa yeye ana hali mbili, yule anayeapa yule, alla yakuna hunaka mustahlifu lahu aslan, ima itakuwa la yakuna hunaka, hakuna kwake yeye mustahlifu, yule mwenye kuapisha, aslan, yani mtu anataka kuapa lakini yule ambaye mwenye kuapisha hayupo kwake yeye, bal huwa, bali yeye halafa ala shay ibtidaa, halafa ani anaapa ala shay, juu ya kitu yeye mwenyewe tu kwa hiari yake, yani yeye mwenyewe labda anaenda sehemu anaambiwa, wewe thibitisha maelezo yako, kula kiapo, kwa maana yeye mwenyewe tu anaapa. Kwa hivyo falmarjiu ila niyatihi, basi hapa chenye kurejea patarejea kwa sababu ile nia yake, yani hicho kiapo kitafungika kwa sababu ile nia yake. Anaapa kwa sababu gani? Liumumi kaulihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni kutokana na ujumla wa kauli yake Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, hakika amali zinategemea nia. Fa idha nawa biyaminihi, lakini kama atanuilia yamini yake, ma jambo ambalo, yani kanuilia kati ya nia juu ya kiapo chake, ma jambo ambalo yahtamiluhu, alikusudia yeye, insarafat yaminahu, basi itaelekea hiyo yamini yake ilaihi, katika hilo jambo. Yani kaapa juu ya jambo ambalo amekusudia yeye kulifanya, basi hiyo yamini yake itakwenda itaelekea huko huko ambako yeye alikusudia. Sawaan kana maanawahu muwafikan, sawasawa kama yale aliyoniulia yanawafikiana, lidhahirin au mukhalifan lahu, linawafikiana lile jambo la dhahiri au linaenda kinyume. Yani yeye amenuilia vipi kwamba ananuia kuapa, lakini yeye mwenyewe anajua anaapa uongo au anaapa ukweli, basi ile nia yake hiyo yamini yake itakwenda kwa mujibu wa hivyo anavyoapa, sababu yeye mwenyewe mtu ndo anayejua. Hiyo ya kwanza. Ya pili anasema an yakuna kad istahalafahu alqadhi, inawezekana akawa ameapishwa yeye na kadhi, kienda kama hizo labda hiyo tulizungumza, labda uteuzi, kateuliwa, lakini hawezi kufanya kazi ya jambo hilo mpaka aliamini. Labda kama sisi kazi zetu Kuna baadhi ya kazi hatuwezi kufanya mpaka ulishwe yamini. Kalipishwa yamini na kadhi au ghairuhu, au mwingineo, fima, katika mambo ambayo yataallaqu bilhuquqi, katika mambo ambayo yanafungamana na haki. Fa inna liyamina, basi hapa anasema hakika yamini tanakidu, itafungika ala ma nawahu, kwa yale aliyoyanuilia mustahalifu, yule muapishaji, la halifu, sio mwenye kuapa. Umeona tofauti hiyo au hujafahamu? Mtu anaenda kwa kadhi, anaambiwa kadhi, yani yeye anataka amlishe kiapo yule mtu. Sasa huyu anayelishwa kiapo huyu, nia yani ile yamini yake ile atakachokinuilia kadhi ndicho kitakachofungika kwa huyo ambaye anakula yamini, sio kile anachokinuia yeye huyo analipishwa kiapo. Sawa sawa, umefahamu? Yeye labda ndio kama hivyo unasema yeye ni mwakilishi, lakini anaambiwa wewe huwezi kufanya shughuli hii ya uwakilishi kwa mwemba baraza la wawakilishi mpaka ule kiapo. Sasa yule ane na kicho kiapo sheria yake mpaka ule mbele ya kadhi, labda kadhi hapa usio kafahamu lazima kadhi awe huyo unamfahamu wewe, yani jaji, sawa, au yoyote katika yule ambaye ana mamlaka hayo ya kulisha hicho kiapo. Sasa yule anayemlisha kiapo yule, yale atakayonuilia yale, kwa hivyo itafungika yamini ya huyu mwenye kula kiapo kwa sababu ya nia ya huyu mwenye kulisha kiapo, sio yeye. Hata kama anasema uongo, nitakuwa mimi mwenye kutumikia wananchi, nitasijui hivi, lakini muongo katika nafsi yake. Lakini huyu anayelisha kiapo kwa sababu yeye ni mkweli, ndicho alichokinuilia. Kwa hivyo hiyo yamini yake itafungika kwa sababu ya huyu huku mustahlif, mwenye kuapisha, la halif, sio mwenye kuapishwa yule anayekula kiapo. Kwa hiyo anaendelea, wala tanfau alhalifa, wala haitofaa tena alhalifa, yule mwenye kula kiapo, tauria, kuleta tauria. Tauria ndo nini? Tulisema tauria ni neno lenye kubeba maana zaidi ya moja au zaidi ya mbili. Asema hivi lakini kumbe anakusudia hivi. Kwa mfano tukikukumbusha, pia inakuja mbele hiyo hadithi inayofuata inayozungumzia tauria. Wale ambao tulisoma hiyo hadithi walikwenda, walipokuwa wanakwenda wakakamatwa, bwana mmoja akatakiwa yeye alikiapo kama huyu kweli ni ndugu yake, akasema wallahi huyu ni ndugu yangu, kumbe alikuwa anakusudia ndugu yake kidini. Hii ndio inaitwa nini? Tauria. Kasema neno lakini lina maana zaidi ya moja, unaona ukazichukua zote mbili. Watu wa balagha, ilmu albadii, wanasoma hivyo vitu vinaitwa tauria. Na haya anasema li hadithi Abi Huraira takala, amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kasema yaminuka, yamini yako wewe, ala ma, kwa kile ambacho yusaddikuka alaihi, atakachokuamini wewe, sahibuka, rafiki yako. Yaminuka, yamini yako, kile kiapo chako, ala ma, kwa jambo ambalo yusaddikuka, atakalokuamini wewe, alaihi, kwa kiapo hicho, sahibuka, sahiba wako. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine mtume kasema alyaminu ala niyati mustahalifi, yamini inakuwa ipo katika nia ya mwenye, ala mustahalifi, juu ya muapishaji. Yule anayeapisha ndo yamini inakwenda kule. Sasa je, Abu Mariam, utakuwa unahisi wale jamaa, swali lako nauliza, wanakula yamini lakini hawatekelezi, unahisi vipi? Yamini yao sahihi si sahihi? Kwa mujibu wa maelezo
Yule alofanya kule ndo alotakia ndio
ataingia, au sio? Kwa sababu tayari anayemwapisha yule anayekadhi pale, yeye lengo lake, nia yake ni hii anayoisoma mfano, lakini sasa huyo hakutekeleza. Kwa hiyo yeye hoja ya msingi kiapo kitakuwa kimefungika.
Sawa. Wa illa, anaendelea anamalizia, anasema kama si hivyo basi ingelikuwa haifungiki yamini. Lam takun lilyamini inda alkadhi maana, isingekuwa yamini mbele ya kadhi na maana yote. Wala dhaat alhuquqi, na zingepotea haki za watu. Watu wanaenda mahakamani, wanaambiwa wewe uthibitishe kama hichi kiwanja ni chako, umemuuzia, basi tutakutaka ule kiapo hapa. Kwa hivyo kiapo kile akila yeye, hata kama muongo anajijua kama yeye muongo, lakini kwa sababu yule kadhi anamtaka athibitishe kwamba wewe ni mkweli, kwa hivyo yamini itafungika kwa sababu ya nia ya yule kadhi anayefungisha kiapo, sio kwa sababu ya uongo wake yeye anaosema. Yeye atajijua mwenyewe tena. Hiyo ndio inavyokuwa. Wayustafna min hadha, akamalizia anasema panavuliwa juu ya hili, idha kana mustahlifu, itakapokuwa muapishaji dhaliman, yeye ni mtu dhalimu, dhalima lilhalif, amemdhulumu yule anayemwapisha, au ghairuhu, au mwingine. Fahinaidhin, basi wakati huo yajuzu lilhalifi tauria, hapo itajuzu kwa yule mwenye kuapa kuleta matamshi ya tauria, lihifdhi haki, kwa ajili ya kuhifadhi haki yake, au nasratu madhulumin, au kumnusuru mwenye kudhulumiwa. Hapa ndo anarejesha tena hadithi ile tuliyosoma nyuma, kama fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Suwaidi ibn Handhala, kala amesema kharajna, tulitoka, nuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunamkusudia Mtume, wa maana, pamoja na sisi tulikuwa tunaye Waili ibn Hijri, tulikuwa tunaye. Fa akhadhahu aduu lahu, akakamatwa yeye na adui wake, kuna adui akaja akamkamata. Fataharaja kaumu, basi wakaogopa wale watu, an yahlifu, kuapa. Wahalaftu, nikaapa mimi, annahu akhi, kwamba huyo ni ndugu yangu. Fakhalla sabilahu, yeye basi akamwachia njia yake, akamwachia huru yani. Faataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tukamwendea Mtume. Faakhbartuhu, nikampa habari yeye, anna alqauma taharraju, kwamba kuna watu wao walirudi nyuma wakaogopea kuapa, an yahalifu, waliogopea kuapa. Lakini wahalaftu annahu akhi, mimi nikaapa kwamba huyu ni ndugu yangu, nimeapa kwa sababu kama ningesema si ndugu yangu simjui, wangemchukua wale maadui wakampiga au akamlipizia kisasi. Kwa hiyo mimi nimekula kiapo, bwana huyu mwacheni ndugu yangu, wallahi huyu ni ndugu yangu. Kwa hivyo akala kiapo hicho, na wakati si ndugu yake kama yeye baba mmoja mama mmoja. Kala sasa Mtume akamwambia, sadakta, umesema kweli. Almuslim akhu muslim, Muislamu ndugu yake ni ndugu ya Muislamu. Kwa hiyo ni neno la tauria. Huyu vipi? Huyu ndugu yangu huyu. Sasa ndugu yake inawezekana baba mmoja mmoja, au ndugu wa kiukoo, mtoto wa shangazi, mtoto wa baba, mtoto wa mjomba wa kadhaa, au ndugu yake kama na wote Waislamu. Kwa hiyo ni neno limetumika ndugu likiwa na maana zaidi ya moja. Walianna dhalima, na kwa sababu mwenye kudhulumu, laisa lahu haqu tahlif, hana haki ya kuapisha. Fajazat tauria, basi yeye hapo itakuwa inajuzu kufanya tauria. Hayo ni maneno au maelezo mafupi ambayo yalikuwa yamebakia katika darasa yetu iliyokuwa imepita nyuma. Tumemaliza hapo maelezo au mambo ambayo yanafungamana na masala ya yamini. Sasa tumeshaona yamini zote na hukumu zake. Kwa hivyo tukaona kwamba ukifanya hivi unatakiwa ulipe kafara, ukifanya hivi utabidi utoe kafara. Kwa sasa tunamalizia huo mlango unazungumzia kuhusu hiyo kafara, kafaratul yamini, taarifuha, maana yake, wa mashru'iyatuha, na kuwekewa sheria kwake. Alkafaratu, anasema neno kafara mushtakatu, hili ni neno ambalo limechimbuka au ni mnyambuliko wa neno au mwingine.
Fahinaidhin, basi wakati huo, yajuzu lilhalifi tawriya, hapo itajuzu kwa yule mwenye kuapa kuleta maneno.